Ewa sasa takwimu hizi hapa na Anwar Binde ambaye anatupitisha katika mchezo kati ya Young Africans na Tabora United, mechi ambayo Yanga waliibuka na ushindi wa mabao 3-0, magoli ya Stephen Aziz Ki, Kennedy Musonda pamoja na Joseph Gede wa moto.
Wa moto amejipata.
Anajipata.
Kajipata sasa hivi watu wote shu.
Mimi naona kama anapasha hivi kuelekea msimu ujao.
Kuelekea
Sasa hivi
Msimu ujao.
atakuwepo.
Hii mbona uhakika.
kwa nini asiwepo?
Kwa hali hii.
Kumbe ni uhakika hiyo.
Hii bwana yupo.
Sasa kuna muda,
Wewe unaona inatosha
Hii inatosha.
kuna vitu unavifanya hata kama ulikuwa unataka kukatwa, watu waanza kujifikiria tumkate tumwache au tumpe nafasi tena.
Wewe kuna vitu kweli, kuna ndio.
Kwa
au tuwaulize wenyewe
sababu
Kwa sababu ujue hii sio ya mwisho atafunga ujue. Msimu hujaisha.
na kitu kingine Ahmed,
kwamba ushamwekea uhakika sio ya mwisho.
Uhakika hii.
yani inawezekana huyu mtu umemvumilia hivi kaanza kuwa moto ukamwacha kaenda kufaidika timu nyingine.
Ndio.
Kwa nini sasa usinufaike wewe kwa msimu ujao? Mchezo bwana ulikuwa mzuri sana Ahmed, mchezo wa jana Tabora, Yanga dhidi ya Tabora United.
Ndio.
Na kitu ambacho nimejifunza kwa Yanga mpaka hivi sasa, Yanga bwana uvumilivu, wale watu wavumilivu sana, yani wanaweza wakakutengeneza wakakumarinate tunasema, wakakuweka viungo mpaka ukae sawa ndio wakuchome. Kwa sababu mpaka dakika 33, kabla dakika 33 Yanga walikuwa hawajapiga shot yoyote on target, na Tabora ilikuwa ishapata shot on target moja, na nafasi kubwa Tabora ilikuwa ishatengeneza mapema tu. Umeona wao tengeneza nafasi kama 4 hivi, lakini hazikuwa kubwa hivyo. Umeona, lakini walikuwa hawapigipigi tu golini, hawakupiga shuti lolote mpaka dakika 33, wakati alianza Mzize, kuna nafasi aliikosa, kipa aliuokota ule mpira, iliufuatia baada ya kuokoa ile ndo akaja Azizi. Kwa ndani ya dakika moja umepiga shot on target 2 na moja likawa goli, na mchezo ukabadilika kuanzia hapo. Lakini kitu kingine ambacho msimu huu imekuwa ni tabia ya Yanga, hasa wakiwa Azam Complex ambao ndio uwanja wao nyumbani, Yanga wana uwezo mzuri sana wa kumiliki mpira. Yaani hiyo sio tatizo kwao, kwa sababu ukiangalia wastani msimu huu kwa takwimu ambazo nimezichukua pale Azam Complex ni kuanzia wastani wa asilimia 65 kwenda mbele karibia kila mechi ambao wanacheza pale Azam Complex. Kwa hiyo unaweza ukaona ni sehemu ambayo inawafanya pia wawe comfortable kuona muda wowote tutapata goli, na ndio maana kuna baadhi ya mechi unaona kabisa hii mechi imekuwa ngumu, lakini goli moja linapatikana. Lakini pia kwenye eneo lingine kwenye kutengeneza nafasi. Kwa hiyo kwa ujumla wao walimiliki mpira kwa asilimia 68 dhidi ya 32 za Tabora. Na hii iliwafanya Tabora kuna muda uliona focus imepotea baada ya kupigwa mbinyo kweli kweli, mpaka unakuja kudondosha dodo chini ya mnazi kwa Gwede. Akafanya yake. Lakini kwenye eneo la kutengeneza nafasi, Yanga walitengeneza nafasi 13, na katika nafasi 13 hizo nafasi kubwa walizitumia 3, 2 kubwa wakizipoteza. Kwa hiyo kupoteza nafasi ni sehemu ya mchezo, kutengeneza nafasi ni sehemu ya mchezo. Lakini pia Tabora hawakuwa nyuma. Dakika 13 nafasi watengeneza, dakika ya 13 nafasi 2, moja wakiipoteza, nyingine wote walipoteza. Lakini ukiangalia ambayo ilikuwa kubwa zaidi ni ile na Kibinge, ilikuwa ni free header. Kama angeutandika vizuri ule mpira, ule utosa angeweka vizuri, nadhani tungeongea mengine, lakini unaona Diarra alisimama vizuri na akasave. Lakini pia dakika za mwishoni mwishoni kwa nafasi walitengeneza ambazo wangeweza kupata goli, dakika 85, 86 kote walitengeneza nafasi. Kwa hiyo unaweza ukaona mbali na uchache wa nafasi ambazo walitengeneza Tabora, lakini nafasi kubwa walizipata, lakini hawakuwa makini.
Sports Arena.